Naam, na kabla ya kukamilisha matangazo yetu tugeukie masuala ya teknolojia. Ni kwamba mbinu mbalimbali za kupambana na viini vinavyosababisha magonjwa ambavyo vimekuwa hata kabla ya janga la Corona zinaendelea kupata umaarufu mkubwa kwa sababu kwa mujibu wa wataalamu wa Sayansi zinaweza kuokoa maisha ya watu wengi. Vifaa vilivyochukua muda mrefu kubuni sasa vinatengenezwa kwa haraka zaidi. Mwandishi wa VOA Matt Dibble anaangazia taarifa za mbinu hizi katika ripoti inayosimuliwa hapa na BMJ Muriithi.
Ingawa virusi vya Corona vinaenezwa sana sana na chembechembe zinazopitia hewani, janga hilo limeleta mtazamo mpya kuhusu maeneo au hata vifaa vinavyogusaguswa sana na watu. Daktari Brian Wind, mkurugenzi na mvumbuzi wa kampuni ya Sterilite, anasema kwamba kwa muda mrefu amekuwa na wasiwasi na watu wanaotumia kalamu moja wakiwa wengi, hususan katika maeneo kama hospitali na vyumba vya kusubiri.
They're given a pen on a chain with a clipboard or out of a basket, which every other potential sick patient has used.
Wanapewa kalamu na ubao au wanazichukua kutoka kwa kikapu. Huenda kalamu hizo zilikuwa zimetumiwa na wagonjwa.
Alivumbua kifaa cha kuhifadhia kalamu ambacho pia kinatakasa kalamu hizo kwa kutumia miale ya ultraviolet.
It unravels the DNA and RNA.
Miale hiyo inaweka wazi DNA ya bakteria au virusi vinavyoshambuliwa. Kalamu iliyotumiwa inapitishiwa upande wa juu. Kila upande wa kalamu hiyo unatakaswa na miale ya ultraviolet. Kifaa hicho kinatema kalamu kama tu inavyofanyika kwa karatasi za kupangusia mikono. Baada ya kufanya vipimo, walipata kwamba ina ufanisi wa asilimia 99 wa kupunguza viini hatari.
Dr. Wind anatarajia kifaa hicho kitatumika katika shule, viwanja vya ndege na mahali popote ambapo kalamu zinatumiwa sana. Kwingineko, Alex Harvard naye alikuwa akilenga sehemu zingine zinazosambaza vijidudu kwa kasi, vipini vya milango. Anasema wakati akiwa bado mwanafunzi nchini Uswizi kwenye taasisi ya teknolojia, aligundua kipini cha mlango kinachotumia betri ambacho chenyewe hujitolea dawa ya kutakasa kila baada ya mtu kukigusa.
I was constantly repelled by touching door handles, especially in restrooms that were pretty.
Nilikuwa nikipata wasiwasi kila nilipogusa milango, haswa katika vyoo ambavyo vilikuwa vimejaa watu.
Sasa kwa wale wanaotumia vifaa kama hivyo, wasiwasi wa kupata maambukizi kama yale ya virusi vya Corona unapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini licha ya kasi ya uvumbuzi kuongezeka, huku wanasayansi wakitafuta njia za kusaidia watu kukusanyika kwa wingi bila hofu ya maambukizi kama ilivyokuwa zamani, bado ni muhimu kwako wewe kuendelea kufuata kwa makini kanuni za maafisa wa afya. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.